Damu ya Yesu Kristo ni silaha. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, ile damu ya Yesu iwe silaha. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inatufunulia kwamba kulikuwa na vita mbinguni, na malaika, majeshi ya mbingu na majeshi ya shetani au shetani mwenyewe Lucifer walipigana vita, na vile vita vilishindwa kupitia damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo damu ya Yesu ni silaha. Pale ambapo inatumika kwa imani huwa inaleta majibu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo nataka katika ibada ya leo tutatumia damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen basi kwa sauti. Ili damu ya Yesu iwe silaha, lazima itumiwe kwa imani, ndipo italeta matokeo makubwa. Ni damu isiyoonekana kwa macho ya kibinadamu wala kwa macho ya kawaida, lakini ni damu inayofanya maajabu yakifanyika. Yaani ukitumia kwa imani italeta maajabu na mapinduzi makubwa katika maisha yako. Damu ya Yesu haionekani kwa jinsi ya kimwili. Damu ya Yesu haionekani kwa jinsi ya macho ya kibinadamu, lakini inapotumika kwa imani, unapoita kwa imani, unapotaja kwa imani, huwa damu ile ni roho. Damu ni roho. Na kumbuka damu ya Yesu ni damu ambaye sio ya kibinadamu. Maandiko yanasema Yesu alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Wote tunafahamu mtoto anapoingia tumboni huwa anabeba damu ya baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye aliyemweka Yesu tumboni. Kwa hiyo damu yake ni damu takatifu ambaye ni damu ya Mungu. Kwa hiyo unapoita damu ya Yesu, maana yake unaita damu ya Mungu, unamuita Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukiita damu ya Yesu, wana uhakika mapepo hayatakaa, magonjwa hayatakaa, kuzimu haitakaa, uvimbe hautakaa, HIV haitakaa, presha haitakaa, sukari haitakaa, roho ya madeni haitakaa, mauti haitakaa. Nataka nikaite damu ya Yesu katika wiki hii. Ukikanyaga kazi, mauti iliyoshikilia kazi ikupishe upate baraka. Mauti iliyokaa kwenye toyo, tunaenda kuitia damu ya Yesu. Mauti iliyokaa kwenye ndoa, tunaenda kuitia damu ya Yesu. Mauti iliyokaa kwenye akili ya watoto, tunaenda kuitia damu ya Yesu. Mauti iliyokaa kwenye vyeti, naenda kuitia damu ya Yesu. Mtu mmoja apige kelele, aishangilie damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye moto. Sema damu ya Yesu inakwenda kurejesha. Damu ya Yesu, siri iliyoko, damu ya Yesu inarejesha, inajipigania, haikubali kushindwa. Damu ya Yesu tunaitaja haikubali kushindwa, haikubali kushindwa, inajipigania, inajitetea, ina nguvu, inanena mema, inalipiza kwa maadui. Damu ya Yesu inakarabati vilivyoharibika, inarejesha vilivyoibiwa. Kwa hiyo tukitaka kurejesha miaka yako, afya yako, vitu vyako, tunatumia damu ya Yesu. Na ukitumia damu ya Yesu, ndio maana ukiangalia madhabahu za wachawi, madhabahu za Lucifer, huwa wanatoa watoto kafara, wanatoa kafara watu wanyama, wanatoa kafara mbuzi, kila kitu wanatafuta damu. Lakini furaha niliyo nayo, hawataipata damu ya Yesu. Waliozoea kutoa kafara kwenu, waliozoea kutoa sadaka wakuloge, waliotoa kutoa sadaka za kuku ili waloge ardhi yako, wana balaa blue. Nimekuja na damu ya Yesu. Watatafuta damu zote, hawataipata damu ya Yesu. Damu ya Yesu iko Kalvari. Nataka niongee na kanisa la Alfa na Omega, na wapeleka chini ya msalaba tukachukue damu ya Yesu. Raba, kama una imani, amini unapona, amini miguu itatembea, amini kazi itatoweka, amini mashetani watachomwa moto. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu naiamini leo itanitetea. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu inaponya. Yaani hata kama na ukitumia damu ya Yesu kwa imani, ukaanza kunywa kwa imani, kama leo tunakwenda kushiriki meza ya Bwana, usishiriki tu kwa sababu tunashiriki. No, no, shiriki kutoka ndani, shiriki kupitia imani. Afuta hisia za marohoni kwamba unafanya tukio la kweli. Unapofanya tukio kwa imani, uwe na uhakika kama kuna shetani amekaa kwenye uvimbe, anaondoka. Amekaa kwenye kizazi, anaondoka. Amekaa kwenye kiuno, anaondoka. Amekaa kwenye mguu, Inakwenda kuwashughulikia maadui kona zote. Mtu mmoja apige kelele, mtu mmoja apige kelele. Ngoja nikwambie kitu kingine mwanangu. Watu wanapokwenda kwa waganga huwa lazima waambiwe watoe damu, watoe sadaka. Maana yake kazi ya sadaka inaita mapepo. Mtu anapotoa sadaka ya mbuzi, mtu anapomuua mtu kafara, maana yake inatakiwa damu. Ile damu inaleta roho somewhere, inaleta majini somewhere. Kwa maana mtu ameenda kukuloga, anasema nataka apate kansa, nataka apate shida, nataka apate pressure, nataka apate asifanikiwe. Wanachofanya, anaweza akaambiwa leta sadaka ya kuku, leta sadaka ya mnyama, leta sadaka ya mtoto, ili kwamba mapepo yapewe nguvu ya kushughulikie wewe. Lakini furaha niliyo nayo, kuna damu moja inaitwa damu ya Yesu, inaitwa damu ya Yesu. Haihitaji tununue, haihitaji tutoe sadaka, inataka tu imani yako, inataka tu ujiconnect. Wakati naongea hapa, inataka tu ujiconnect. Hivi unajua ninavyoongea hapa, mimi ni kama mfereji, Mungu anatembea juu yangu. Mimi ni kama mfereji anayetaka kunywa maji, ajiconnect hapa, ajiconnect kupitia nguvu ya Yesu, achukua anachotaka. Inaona watu wenye imani wanajiconnect kwenye bomba fulani, wanajiconnect kwenye ufunuo fulani, lazima wataondoka na mateso hapa. Kama kuna mtu amezoea kuua, leo nakwenda kunyunyiza damu ya Yesu, hata uwa mwingine. Narudi, hata uwa mwingine. Kama kuna mtu amezoea kuwatesa watu, hata watesa mara ya pili, hata watesa mara ya pili. Kama kuna mtu amezoea kuzuia nyota yako, wewe ni wa kuteseka miaka yote. Wengine wanaenda mbele, wewe unarudi nyuma. Wengine wanaenda mbele, wewe unarudi nyuma. Nakataa mwaka huu Pasaka hii, nataka kabla ya tarehe 1 historia ya jina lako libadilike. Nataka kabla ya tarehe 1 nyumbani kwako kubadilike. Nataka kabla ya tarehe 1 historia ya afya yako ibadilike. Nataka kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza historia ya mtoto wako ibadilike. Nataka kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza, nataka historia ya kaka yako ibadilike, historia ya kazi zako zibadilike, historia ya wateja wako wabadilike, wateja wabadilike, afya ibadilike, akili za watoto zibadilike, level waende level, hatua kwa hatua. Kila anayekupiga vita, natabiri kinabii, damu ya Yesu inakwenda kushughulikia. Tunasikika kweli mahali hapa? Mwambie mwenzako, damu ya Yesu inanena mema. Nataka kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza, historia kwamba huna kazi ibadilike. Historia kwamba ukifuga vitu vinakufa ibadilike. Historia kwamba we ni yule yule ibadilike. Nataka kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza, kabla hatujamaliza mwaka, hapa katikati kuanzia leo, wanaokuzuia wanakwenda kushughulikiwa kupitia damu ya Yesu. Sio kama kuna watu watatu wana imani. Sio kama kuna watatu watu wana imani. Nataka tukatumie damu ya Yesu. Jambo la pili, kabla hujaanza kutumia damu ya Yesu kufanya vita, anza kujifunika kwa damu yake ya Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ili utakapowashambulia ukutwe umefunikwa na damu ya Yesu. Majeshi ya ibilisi hayawezi kupenya kwenye damu ya Yesu. Ngoja niseme hivi, kabla hujaanza kutumia damu ya Yesu kushambulia adui zako katika ulimwengu wa roho, kabla hujaanza kutumia damu ya Yesu kuomba uponyaji, kabla hujaanza kutumia damu ya Yesu kuombea familia yako, kabla hujaanza kutumia damu ya Yesu kwenye uchumi wako au kwa chochote kile, au kuleta nyota yako, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, jifunike kupitia damu ya Yesu. Kwa mfano, unaweza ukasema, Mungu, nakuja kwako, najizamisha kwenye mito ya bahari ya damu ya Yesu, ili utakapojifunika kwa ile damu, unaingia kwenye mito ya damu ya Yesu. Ukija kuanza kuwashambulia adui zako walioleta maradhi, walioleta magonjwa, wanaokutesa, wanaokuzuia, utakapoanza kuwashughulikia adui zako katika ulimwengu wa roho, kule kule waliko wao. Umesikia mama alivyosema? Alisema yule mtoto akasema, wakati tunamwombea hapa tunasema njoo, anasema tayari alikuwa karibu na kaburi. Nikisema njoo manaka anasogezwa, nikisema njoo anasogezwa, nikisema njoo anasogezwa, nikisema njoo anasogezwa. Sasa nataka kusema hivi, tukianza maombi ya vita ya kutumia damu ya Yesu, wanaokupiga vita, mizimu ya kwenu, walioshughulikia wazazi wako, walioshughulikia maisha yako, wao katika ulimwengu wa roho, wao wanajua mahali ambapo umekamatwa, hawatakubali wakuachie hivi hivi, nao wanaanzisha shida, nao wanaanzisha roho ya malipizi, nao wanaanza kukushambulia. Ni kama tu kuna kitu unanyang'anya na watu wanakupiga, maana hawataki kuachia. Nataka niseme hivi, tukianza kuingia kwenye maombi ya kutumia damu ya Yesu, tujizamisha kwenye mito ya bahari ya damu ya Yesu, ili kwamba wakitupa kombora hawatatuona sisi, waione damu ya Yesu. Wakitupa Kombora waione damu ya Yesu. Na ndio maana waombaji wengi kuna watu mnaombea familia za kwenu, badala muone ushindi mnaona mnashambulia. Unaombea ndoa unashambuliwa wewe, unaombea ndoa kwenu wanashambuliwa, unaombea vitu fulani unashangaa vita inakuja kwako. Tatizo liko hapa, shida hujajua kufanya vita katika ulimwengu wa roho. Kabla hujashambuliwa nao kushambulia, hakikisha unajifunika kwanza kwa damu ya Yesu, kwamba wakitupa kombora hawatakuona wewe, wataiona damu. Wakitupa kombora hawatamuona Elisha, wataiona madhabahu. Wakitupa kombora hawatakuona wewe, wataona damu. Wakitupa kombora hawatakuona wewe, wataiona damu. Wakiiona damu watasambaratishwa na hiyo damu. Kuna mtu ulipoombea kwenu kakako, wewe ukashambuliwa. Kuna mtu ulipoombea kakako, wewe ukapigwa na pressure, sukari au mateso. Kumbe hujui na ukabaki ni pressure tu, lakini ulimuombea mtu fulani na hujajua namna ya kujikinga. Unanielewa kitu kama hicho? Unanielewa kitu kama hicho? Sasa naomba mwanangu uwe na imani. Naomba pandisha kiwango cha imani wakati naongea hivi. Usikubali kunyamaza kwenye kitu kaondoka kama ulivyokuja. Utakuwa na ole na ubiri hivi alafu ukaondoka hujafunguliwa. Sema sitaondoka bila kufunguliwa. Kwa hiyo watu wengi tunaomba, tunaacha mlango wazi. Adui anakuja anatupiga. Kuna mtu ulimwombea watoto wako ukapigwa wewe, maana hujafunga mlango. Uliombea kanisa hujafunga mlango. Kabla hujaanza vita jifunike kwanza. Na ukimaliza jifunike pia. Sema basi amina. Sema basi amina. Hawa huwa tukianza kuomba katika ulimwengu wa roho, hicho tunachotaka kiko mahali hivi. Ukianza tu kupambana, waliokaa eneo hilo katika ulimwengu wa roho unaloliombea nao wataanza mashambulizi. Kwa mfano, nikupe mfano kabla sijakimbia. Sina maombi mengi, sina mahubiri mengi leo. Kwa mfano, Baba, katika jina la Yesu namwombea mtoto wangu ambaye yuko shuleni, namwombea mume wangu ambaye yuko Dodoma, katika jina la Yesu, anayezuia asipate kazi, anayezuia asipate kibali, aliyekamata vyeti vyake asionekane mbele ya wakuu, katika jina la Yesu naamuru sasa akaonekane. Wakati unasema hivyo, walioshughulikia vile vyeti kule, walioshughulikia usijenge nyumba, yamkini mapepo, yamkini watu wabaya, yamkini watu aina yote ile anatumiwa na shetani, huwa na uhakika wanaona, na wakishaona wanaanza nao kushambulia, kukupiga wewe, ile kitu unachotaka kuchukua usichukue.